Naitwa John Theodori, ni katibu wa kwaya Shalom Vine iliyopo FPCT Shalom Temple mjini Kahama, Shinyanga, Tanzania. Shalom Vine Kwaya iliundwa mwaka 2009 baada ya kuvunjwa kwa kwaya zilizokuwepo Shalom Temple. Zilivunjwa ikawekwa moja na ikaitwa Shalom Vine. Ndio mwanzo wa Shalom Vine, na mpaka sasa Shalom Vine na waimbaji 85. Wanaume wako 22 au wanaosalia ni wanawake. Tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi kwa namna hiyo ambayo Bwana ametupa. Shalom Vine navyo ina kamati tendaji, lakini pia ina wajumbe. Kamati tendaji wako watano, ina mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu na makamu katibu, alafu na muhasibu. Lakini pia hatuishie hapo, wamama wazee, mashemasi, fundi mitambo, MD, mtu wa generator, au wote pia ni wajumbe kwenye uongozi, wanakuja wanaingia kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiutawala. Mpaka sasa Shalom Vine tumerekodi, kama tulivyosema awali, tuliamua na tuanze na nyimbo za wokovu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba nyimbo za wokovu kwa makanisa yetu kiroho kuna namna zinagusa. Ukiimba wimbo wa wokovu kutoka moyoni, moja kwa moja unakuwa connected. Kama uko serious unakuwa connected. Huwezi tu kuimba wimbo wa wokovu afu ukabaki tu salama. Lazima Bwana akuguse. Na wale ambao umeshasikiliza, nafikiri nyewe ni mashahidi, kuna namna mmeguswa na mmebarikiwa. Kwa tulianza na nyimbo za wokovu, na kama nilivyosema awali, tuko kwenye maandalizi ya nyimbo 8 live recording. Na mpaka sasa nyimbo 3 ziko njiani zimekamilika, zibaki nyimbo 5 na zenyewe zinaendelea, tunaendelea na maandalizi. Katika yote, kwanza tunaamini kumtumikia Mungu kuna kila kitu. Daudi anasema tangu nikiwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akiachwa. Tunaamini tukimtumikia Mungu kwa kumaanisha, kuna namna Mungu pia anafanya. Lakini pia tunaamini katika live performance. Sisi ni wazee wa live hapa Kahama. Piga live, tunatamani watu wapate kile ambacho ni fresh. Kama ni ugali ndio umetoka jikoni, sio kitu kimelala studio mwezi afu mnatuletea, no. Live performance tunafanya. Na kwa sababu tumekamilika tunafanya. Japo kuna mahali tunaweza tukaenda tukakuta hakuna vitu vya kuweza kufanya live performance. Inatubidi ili tulazimu hapo nyuma kurekodi nyimbo kadhaa. Nyimbo kama 12 tunazo ambazo ni recorded. Tumerekodi tu kwa kawaida kama wanavyorekodi wengine kwa beat, alafu tuongeza magitaa. Hizo tunazitumia ikiwa sasa hakuna namna ya kuimba live. Lakini kama kuna uwezekano wa kuimba live, sisi tuna perform live. Na ukumbuke kwamba Shalom Vine ni kwaya pekee ambayo ipo Shalom Temple, ambayo umo ndani kuna praise team, lakini pia umo ndani ni kwaya. Kwa hiyo tumesheheni kila kitu. Ukiona praise team inapiga pale, hiyo ni Shalom Vine. Ukiona Shalom Vine wanaimba, hiyo ni Shalom Vine. Kwa hiyo tumekamilika kwa kweli. Tunamshukuru Mungu, eneo hilo ametusaidia. Kitabu cha nyimbo za wokovu kina nyimbo nyingi sana. Na kuna nyimbo zingine hazijulikani kabisa. Hata mimi kuna nyimbo kadhaa nilikuwa sizijui, mfano uhesabu baraka zako nilikuwa sijawahi kusikia, japo kwenye kitabu humo. Kwa hiyo tusaidiane na kwa zingine zifanye, japo mara nyingi nimeona kwa nyingi tukirudia nyimbo zile zile, lakini kuna nyimbo zingine tamu kweli na hazijafanyiwa kazi. Tusaidiane. Una nafasi, piga nyimbo 3, nyimbo 5, weka pale. Kila mtu kwa mahadhi yake, kwa namna yake, na Mungu atakubariki sana. Nyimbo za wokovu kuna mtu ametuwezesha. Hatukutumia gharama kubwa ya kwetu. Kuna ndugu anaitwa Fabrice Oscar. Yeye alituwezesha kwa namna kubwa sana. Kila wimbo umegharimu shilingi 80,000. Ukipiga mara 28 ni 2,240,000 ambazo ametoa yeye peke yake. Kwa sisi utaona gharama tulizozitumia ni kwenye usafiri kwenda studio, gharama za maji studio, watu wanapataka kiu sana, gharama za maji na nini, vitu kama hivyo. Kwa ametusupport sana na tunamshukuru Mungu kwa hivyo. Na yeye alikuwa anatimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi Mungu kwamba akimkamilishia kitu fulani alichokuwa amemuomba atafanya. Japo amesema hataishia tu hapo, ataendelea. Kwa hiyo tutegemee nyimbo nyingine zaidi na tuendelee kumwombea ili aweze kufanikiwa na kuweza kusupport nyimbo nyingi zaidi. Kweli kwenye kurekodi hizo nyimbo kuna hiyo mfano uhesabu baraka zako, ndio maana mpaka leo nimeukalili kabisa. Ulitutesa sana. Alafu Kuna ile mtume roho wako juu yetu. Aya, ulitesa watu. Maana unakuta asilimia kadhaa waimbaji hawaujui. Kwa hiyo mnaanza kuelekezana kwanza. Huyu naendaje kweli? Mmoja labda ndo anaujua, mnapita mnapita. Hizo mbili zilitutesa sana. Hatukuweka magitaa kwa kweli nyimbo hizi. Magitaa hayapo, tumetumia kinanda tu peke yake. Hatukupendelea kufanya hivyo kwa sababu wengi wamekuwa wakifanya hivyo tu. Hatukupendelea kuweka distortion mara zile vurugu vurugu za magitaa, japo ingeweza tu kupigwa taratibu, ila hatukupendelea. Tulitamani tu itoke kama hivyo ilivyo, sauti za watu na vinanda tu vichache. Lakini pia ni mapendekezo ya yule ndugu aliyekuwa pia naye anatusupport kwamba hahitaji vitu vingi vya makelele na nini, pawe patulivu, watu wasikie ujumbe wa neno la Mungu. Mwaka huu Shalom Vine tumejipanga. Tumezindua tayari nyimbo za wokovu, sasa hivi tunaendelea na live recording, lakini mwezi wa 5 tutakuwa na kongamano la waimbaji. Mwaka jana tulifanya Masumbwe, wapi watu wakahudhuria. Mwaka huu tunaenda mbali zaidi. Tutakaribisha kwaya za kutosha. Watu waje waangalie kwaya, wasikie neno la Mungu, waone performance kwaya zetu za Kahama na nje ya Kahama zitakuwako. Karibuni. Lakini wakati tunamaliza hiyo, tunajiandaa pia kuzindua hiyo albamu yetu ambayo tunaitengeneza kwa sasa. Lakini mwaka huwezi kuisha hatujaandaa praise and worship ibada. Kwa tutawajulisha ni lini tutaandaa hiyo praise and worship ibada, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu. Tangu tarehe 23 nyimbo tumepandisha YouTube channel yetu ya Shalom Vine Updates. Unaruhusiwa kuingia, mtu yoyote, rafiki yako mwambie kabisa tumeshafungua Shalom Vine Updates. Ukiingia pale utakutana na nyimbo zetu ambazo tumekuwa tukifanya live, ziko mle ndani, lakini pia nyimbo hizi tumeshapandisha nyimbo 26. Nyimbo 26 zipo ndani pale. Ukiingia usisahau kushare, comment, kulike na kusubscribe. Weka gonga kale ka kengele ili tukiwa tunaweka vitu na wewe unapata. Shalom Vine tunapatikana FPCT Shalom Temple iliyopo Nyihogo mjini Kahama kwa Pastor 6bit. Na tuko tayari kwa huduma tukialikwa. Na tunapatikana pia kwa namba, mimi namba yangu ni 0763 773796. Nipigie hapo na nipata na tutazungumza. Lakini namba ya mwenyekiti utaiona hapo mbele ikipita. Tupigie. Lakini la mwisho kabisa usisahau kuingia Shalom Vine Updates. Karibu sana.